Video hii leo ni maalum sana kwako kama zawadi, mtazamaji wangu, zawadi yako ya wapendanao. Unajua ninakupenda eh? Ninakupenda, kwa hiyo ninakuletea zawadi ya video hii leo maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu hii ya Valentine. Karibu sana. Na leo tunakwenda kuangalia nini maana ya Valentine. Nini maana ya Valentine? Nimeangalia siku hii ya Valentine, watu wako bize sana kufanya mambo mbalimbali, kufanya siku hii iwe siku ya namna tofauti sana. Watu wako bize kutafuta zawadi, watu wako bize kutafuta maua, kutafuta nguo nyekundu, kutafuta vitu mbalimbali, wengine mpaka kutafuta nyumba za kulala wageni. Wako bize, ni mradi kila mmoja wako bize kwa namna yake. Lakini je, tunaelewa maana yake? Tunaelewa kwa nini siku hii ya leo? Tunaelewa hayo tunayoyatenda ni mambo ya namna gani yanaendana na siku yenyewe, maudhui ya siku yenyewe ya Valentine? Pengine unajua, pengine hujui, lakini hakuna nyongeza mbaya. Karibu leo tuende tukaangalie pamoja kabisa nini maana ya Valentine, historia ya jina hili, kwa nini tarehe 14 February, kwa nini rangi nyekundu basi. Tutaangalia na mambo mengine yanayotufanya tukifanya vizuri tuweze kufanya Valentine zetu ziwe nzuri zaidi. Karibu sana. Ndugu yangu, Valentine ni jina la padri mmoja ambaye ni padri wa Kikatoliki aliyezaliwa mwaka 226 huko Italia. Huyu padri yeye alikufa mwaka 269. Padri huyu alikuwa kwenye nchi ambayo inatawaliwa na mfalme Claudio, nafikiri kama nakumbuka vizuri, Claudio. Huyu mfalme ilikuwa kipindi cha vita, alikuwa hataki, amepiga marufuku kabisa wa vijana wasiowe wala kuolewa. Na sababu yake hasa ya kwa nini vijana wasiowe wala kuolewa ni kwa sababu ya vile vita. Alijua kwamba hawa vijana wakioa au wakiolewa, watakapoenda vitani watakuwa wanawaza familia zao, wanawaza wake zao, wanawaza watoto wao. Kwa hiyo alisema napiga marufuku, hakuna kuoa au kuolewa. Padri Valentino yeye akawaza akasema, kuoa au kuolewa ni haki ya mtu. Kuoa kuolewa ni mpango wa Mungu. Kwa nini mfalme azuie mpango wa Mungu katika maisha ya hawa vijana? Kwa yeye alichokuwa anafanya, alikuwa anawafungisha watu ndoa kwa siri. Anawafungisha ndoa kwa siri. Akafanya kwa muda fulani. Lakini unajua hakuna siri ya watu wawili eh? Siri siku zote haiwezi kuwa ya watu wawili. Habari zikamfikia mfalme. Kumfikia mfalme Claudio, akajua kwamba kuna mtu anafungisha watu ndoa, aliagiza yule mtu auawe. Aliagiza Padri Valentino auawe. Na aliagiza kabisa mahususi auawe kwa namna gani? Alisema apigwe sana, apigwe mawe, lakini akatwe kichwa. Ndio kifo chake. Na ndio kifo alichokufa Padri Valentino. Hebu niambie, wewe hata kwenye ndoa yako wewe mwenyewe, ikiwa na kasoro kidogo, huko tayari kuipigania, huko tayari kukubali mateso fulani kwa ajili ya kupigania ndoa yako. Lakini Padri Valentino alikubali kufa kwa ajili ya ndoa za vijana wale ambao yeye aliona ni haki yao ya msingi. Padri Valentino, utuombee. Hakika anastahili kutuombea, anastahili taji kwa sababu ameacha legacy mpaka sasa hivi tunaitumia, na ndio maana leo tunasherehekea sikukuu hii ya Valentine. Tunashukuru sana. Sijui kama ulikuwa unalitambua hilo. Na kama ulikuwa unalitambua basi vizuri sana. Naamini siku yako hii ya Valentine umeitumia kwa ajili ya upendo wa dhati. Maana padri alionyesha upendo wa dhati kwa vijana bila kujali mahusiano, uhusiano, upendo wa dhati, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwasikiliza wengine pale wanapohitaji uwasikilize, kuheshimiana pale panapohitajika heshima. Hiyo ndio maana ya Valentine. Usije ukasema mimi sina mwenza kwa hiyo Valentine hainihusu. Hapana. Mimi sina rafiki, Valentine hainihusu. Hapana. Valentine ya wale wote wanaothamini upendo, wanaothamini kujali, wanaothamini watu wengine. Hiyo ndio maana ya Valentine. Kwa hiyo hata wewe uliyekuwa busy kutafuta zawadi, naamini zawadi yako ulikuwa unaipeleka kwa maana hii ya kusimamia upendo, kuheshimiana na kujaliana kwa mtu yule unayempenda. Naamini wote tumekuwa namna hiyo. Na kama ni tofauti, basi ndugu yangu tutafanya tafakari na tufanye marekebisho ili Valentino.